Yangu. Moja, mbili, tatu. Sema kwa sauti. Sinakuja. Nyota ya kitu unachotaka. Nyota ya kitu unachotaka. Nne.
Napokea nyota yangu.
Sema napokea nyota yangu.
Napokea nyota yangu.
Hakuna atakayezima tena.
Hakuna atakayezima tena.
Tano, sita,
Napokea nyota yangu. Napokea nyota yangu.
saba, nane, tisa, saba, 10, 11.
Napokea nyota yangu.
Weka mikono, nikisema 12 jiandae kupokea. Weka tu mikono, naomba usimwangalie mtu mwanangu. Naomba usimwangalie mtu. Saa ya baraka. Baraka Mungu anapoleta aangalie jirani yako wala mtu mwenzako. Anasema mtu ndio utakayemwangalia ndio mwenye roho iliyopondeka na kunyenyekea. Mtu mwenye roho ya kushuka. Mtake Mungu leo. Kuna ambao wameshapokea. Weka tu mikono juu. Aya. Aya. Nikisema 12. Sema napokea. Raposaka. Weka tu mikono, funga macho. Riposako riana shantara mosaya. Upako wa majira, upako wa kujenga, upako wa utumishi, upako wa kufungua watu, upako wa kuona kwa roho tena. Raposhaka. Wako wadada watatu wanapewa macho. Kuna vitu watakwenda kushughulika kwenye familia. Kuna watu wametesa familia yao sio chini ya miaka 5. Watakwenda kupambana hao watu na watakwenda kuropoka. Wako watatu wa dada, wako watatu na wana uchungu na familia za kwao. Wanajiona ni watu wa kawaida. Wako watatu. Ninaona wanakwenda wanapewa macho, watapewa uwezo katika miguu yao, katika vinywa vyao, katika mikono yao. Watakapotamka jambo, kuna vitu vitaharibika kwenye anga walikozaliwa. Mwingine anamwombea kaka yake. Kaka yake anakwenda kutoka kwenye roho ya mateso na kwenye roho ya ulevi na kwenye roho ya kutojenga boma, kwa sababu anayetakiwa kubeba familia ni yeye. Anachokibeba ni cha kawaida. Yuko kijana, yeye ndiye anatakiwa kubeba familia na si wa kwanza. Yeye ni wa katikati. Kuna wengine wakubwa, yeye ndiye anatazamiwa kubeba familia. Ndani yake kuna hekima na hiyo hekima inatafutwa. Familia mama yake inamtegemea yeye. Yeye akifa, familia ile haina kitu. Ninamuona mtu anayesema tunaenda mpaka Sumbawanga, sijui anatumia kitu gani, tumeshindwa kumuua, tumeshindwa kumuua. Nasema hata uawa mtu, hata uawa mtu, hata uawa mtu, hata uawa mtu, hata uawa mtu. Namuona huyu mtu wakati mwingine mpaka kaka zake wanamtegemea, mpaka kaka zake wanamtegemea, na ni mdogo, ni mdogo kwenye familia. Nasikia sauti ikiniambia ndio Daudi wa familia, ndio Yusufu wa familia, ndugu zake wataishi kwa ajili yake. Na kuna wakati vita inainuka kwa ndugu zake, dada zake kumpiga vita. Ana kitu ambacho kwa ajili ya familia malaika wanapita kumvusha kwa viwango. Sema njoo. Sema njoo. Sema napokea. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Uko tayari? Sema uko tayari. Uko tayari? Uko tayari? Mungu akishuka hitaji kuangalia mtu. Atashuka utamuona mwenyewe. Sema njoo. Rudia tena, sema njoo. Yaani kuna mtu anasema njoo, anasema kutoka na yuko katika ulimwengu wa roho. Ninamuona mtu anayesema njoo, sauti yake mpaka kwa mganga. Namuona mganga matunguli yanaharibika. Ninaona sauti ya radi ikipasua chungu ya mganga. Wewe unafikiri utani nasema? Inapasua chungu ya mganga. Alafu namuona malaika anakamata nyota yake. Inakuja. Namuona mtu anayekimbia bila viatu. Namuuliza Mungu, anasema ni mtu ambaye ameshikilia nyota za watu. Anakimbia maana moto unawaka chumbani kwake. Moto unawaka chumbani kwake. Wachawi wanapata tabu. Wanapata tabu kwenye anga uliotoka. Nikisema pili, sema njoo. Pili. Sema njoo. Sema ewe sauti yangu. Ni sauti ya radi. Inapita kwenye mapango. Inaenda Mwanamke akiniambia hivi, huyo mwanamke anamwombea mume wake nini? Nimekamata nyota yake na yeye ndiye alikuwa ananipa pesa. Sasa hivi nimemuingiza roho ya ulevi. Nasubiri wakati ana pesa aje kwangu. Akiwa mlevi akakae kwa huyo mwanamke, achoke zaidi. Weka njoo, hata nyota ya mume wako inaachiliwa. Inaachiliwa. Nikisema tatu, sema njoo. Tatu! Njoo! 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 Aya, weka mikono juu. Ninaona malaika hapo wametanda. Wale wenye macho ya rohoni wanaweza wakaona. Hawa hapa wamejaa madhabahuni, malaika wasio na idadi hawa hapa wameshikilia nyota za watu. So umeita, wameleta. Wale wenye macho ya rohoni wataona malaika kwa namna ya pekee. Alafu katikati ya madhabahu ninamuona Yesu na msalaba wake, halafu naona damu yake inatiririka ikisema, mwanangu, nimesikia maombi yao, nimeona uchungu na mateso wanaopitia wale wanaoniita kwa moyo wa imani na kwa kumaanisha. Alafu ananipa andiko asema, nilienda Nazareti, wengine wakanikataa kunipokea, nikawaponya wenye haja. Kwa hiyo nimekuja sio kwa ajili wanaosema tu njoo, ila nimekuja kwa ajili ambao wana haja na mimi na wanaamini na wanazama, ili wanione katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu kwa ajili ya mtu ambaye yuko tu kimwili, anakuja kwa wale ambao mioyo yao imefika mahali na mtaka Mungu. Kwa hiyo naona msalaba, halafu naona damu yake, halafu naona vazi jeupe likiniambia nimekuja kwa ajili ya kuwapa heshima yao. Halafu naona malaika wasio na idadi wamesimama kwenye madhabahu, wanasema tunakusubiri mtumishi, waseme wapokee, tutawapa. Weka mikono juu. Nikisema moja, sema napokea. Moja. Fanya kama kuna mtu amesimama mbele yako anakupa kitu, kwa unasema my God. Tatu. Si hapo. Naona nyoka anatoka kwenye msingi wa nyumba, halafu namuona mwanamke Musa akiniambia, wewe Elisha, leo unampa nyumba kweli? Nimetaka nimuue kwa ajili ya toyo, hajafa. Nimetaka kuua kwa ajili ya gari, hajafa. Ndiye anapoa nyumba. Naona nyumba kama saba zimepalizwa, zimepita kwenye lenda, hazijapauliwa. Ninaona bati zinashuka papu, na hao watu watapaua hizi nyumba bila kujua watapauaje. Yaani kuna milango itaachiliwa mpaka watashangaa, maanake walikamatwa kwenye majira. Tatu, sema napokea. Nakwenda kabisa nyota yako muda sio mrefu. Nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya afya, nyota ya kukubalika, nyota ya kupenya. Kama una imani, naingiza ndani yako. Tano, sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. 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 Tano, sita. Weka mikono ishara ya kupokea. Na ya saba utasema asante Yesu, asante Yesu. Yaani kuna vitu, yani shukuru kama Yesu ndiye ameshuka na yaani naomba uwe rohoni, mambo ya rohoni hayaendi kimwili, yanaenda rohoni. Nikisema sitasema asante, anza kushukuru. Sema asante. Sema asante. Sema asante. Sema asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante damu ya Yesu. Asante. Naona mioyo ya watu yenye shukrani mbele za Mungu, yenye uzima mbele za Mungu. Narudia tena ya sita, nikisema saba kila mtu atasema asante Yesu. Ya sita, naweka mikono juu, upokee hicho kitu wakati tunashukuru. Ninaona mtu kuna raha inaingia ndani, ukame unaondolewa ndani. Yesu anapokea shukrani.
Unafanya kitendo cha imani, ulimwengu wa roho unamshukuru Yesu kwamba nakushukuru. Yaani kama mtu anakupa kitu unasema asante, asante, asante. Shukuru kutoka ndani tu. Ya sita, sema asante Yesu. Kila hitaji uliyoomba sema asante Yesu. Ya sita, sema asante Yesu. Weka mikono juu, kila mtu weka mikono juu. Ni saa ya kupokea. Nikisema saba, sema asante Yesu, asante, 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 asante. Taona kitakachotokea. Lugha ikibadilika ikisikutishe. Lala tu. Naenda ya saba. Asante Roho Mtakatifu uliyetanda hapa. Asante Roho Mtakatifu unaingiza majibu ndani yao. Asante Roho Mtakatifu, kama Yesu ulivyosimama ukasema kila aonaye kiu aje kwangu anywe maji ya uzima. Kama vile maandiko yasemavyo, mito ya uhai itabubujika ndani yao. Roho Mtakatifu, watu wana kiu. Yesu wana kiu, wamekaukiwa. Wengine wamepita kwenye mabonde, mabonde ya kukataliwa, kuachwa, kuachika, magonjwa, umasikini, madeni, kutapeliwa, maumivu, hawana majibu, mioyo yao imekauka, wanahitaji bubujiko kutoka kwako. Roho Mtakatifu mwenye uzima na kuita sasa, wanakwenda kupiga sauti zao kwa imani, kushukuru mbele zako wakisema asante. Tunajua kuta za Yeriko zilianguka kwa sauti ya shangwe, na kanisa tunakwenda kupiga sauti ya shangwe ya kwamba ngome za kuzimu zimeanguka, tunapokea ushindi wetu. Weka mikono juu. Nasema saba, utasema tu asante. Na wakati unashukuru, zama, usimwangalie mtu. Ya saba, sema asante Yesu, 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 sema asante Yesu. Pokea, pokea nyota yako, pokea nyota ya familia, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea nyota ya biashara, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea unachotaka, pokea bubujiko la ushindi, pokea, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea nyota yako, pokea, pokea hiyo nyota, pokea nyota yako, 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 pokea unachotaka, pokea unachotaka, pokea unachotaka. Endelea kusema asante, endelea kusema tu asante, endelea kusema tu asante. Pokea unachotaka, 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 pokea unachotaka. Endelea kusema tu asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Endelea kusema tu asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Pokea unachotaka. Pokea nyota yako. Pokea nyota yako. Pokea, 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 pokea nyota yako. Pokea iliyokamatwa. Pokea nyota yako. Nyota ya maendeleo, nyota ya maisha, nyota ya kujenga. Pokea, pokea hiyo nyota. Pokea, nakupa hiyo nyota. Hakuna kufa utaishi, hautaondoka. Pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota, pokea nyota yako, pokea nyota, pokea nyota yako, pokea nyota, pokea nyota, pokea heshima mpya, pokea hatua mpya. Endelea kusema tu asante Yesu, endelea kushukuru tu. Pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota, pokea heshima mpya, pokea heshima mpya, pokea heshima mpya. Endelea kushukuru tu, endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru. Pokea hiyo nyota, pokea nyota, pokea nyota, pokea nyota, pokea nyota, pokea nyota. Kila anayekupiga aondoke sasa, kila anayekupiga aondoke sasa, kila anayekupiga. Pokea hiyo nyota, pokea nyota ya biashara zako, pokea nyota ya ufugaji, pokea. Huyu aliyekaa hame, huyu aliyekaa hame, ahame nyumbani kwako, ahame kwenye banda la ng'ombe, ahame kwenye ardhi yako. Wewe uliyekaa kwa sura ya paka, wewe uliyekaa kwa uso wa mwanamke, achia nyota yake, simamisha. Kuna mtu anapambana naye, kuna mtu anapambana naye, amekaa naye, amekaa naye, hajui kwamba anamaliza vitu vyake. Nasema pokea, achia nyota yake, achia nyota umama, Achia nyota ya uzao wake, achia nyota yake. Shika, fungua mikono yake, fungua mikono yake, fungua mikono yake. Nasema mwachie mikono yake, mwachie uchumi wake, mwachie uchumi wake, mwachie ufugaji wake. Roho ya moto iliyoachiliwa kwenye ardhi, toka! Fungua, anafunga mikono, unaona, wanafunga mikono, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, unawaka. Nataka uachie nyota zao, nataka uachie nyota yake, nataka shika chini ya kitovu chake. Anapambana mpaka na uzao wake, anapambana na hatua zake. Nasema moto unawaka, nasema moto unawaka. Achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake. Yanaungua moto, yanaungua moto. Umekaa kwa sura ya paka, saidieni asijiumize. Unaona sio mtu, saidia mikono yake, saidia mikono yake, usimshike hivi. Sio yeye, unafikiri mtu yuko hapa, amekamata nyota yake, amekamata nyota yake. Nasema achia nyota yake, nasema achia nyota yake, nasema achia nyota yake. Angalia moto unawaka, angalia moto unawaka. Nasema achia nyota yake, achia nyota yake. Pesa ulizokula, uchumi ulizokula, muda ulizokula, inatosha. Nasema achia nyota umama, achia nyota ya biashara zake, achia nyota ya ufugaji wake, achia nyota ya uzao wake, achia uchumi wake. Fire in the mighty Jesus. Nipe mkono mama, weka mkono wako kwenye bega juu. Nasema achia kibali chake, achia kibali chake. Kila mtu weka mikono juu. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Unaachia uachie, unaachia uachie, unaachia uachie, unaachia uachie. Kila mganga uliyepelekea kuku, kila mganga uliyepeleka kuku ikachinjwa kwa jina la Yesu. Nataka achie. Naomba mama muongezeke hapa, naomba kanga vizuri, funga hapa. Nakuja hapa, watakufa. Naona walifunga mikono, usingetazamie, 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 usinge. Weka mikono yako juu, weka kila mtu mikono juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako. Namfungua kila mtu leo. Pokea nyota yako leo, pokea nyota yako leo, pokea nyota yako leo. Aliyeshikilia moto unawaka, aliyeshikilia moto unawaka, aliyeshikilia hiyo nyota moto unawaka, aliyeshikilia neema nyota inawaka, aliyeshikilia chochote moto unawaka, aliyeshikilia kibali moto unawaka. Kila mtu endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru tu Bwana. Kila aliyekamata nyota ya mtu, kila aliyekamata nyota ya mtu, iwe nyota ya biashara, iwe nyota ya ufugaji, ninatamka nyota yako iachiliwe kwenye chungu cha kichawi, nyota ya ufugaji, nyota za biashara, nyota za kuneemika, nyota za kukutana na watu sahihi, nyota, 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 roho ya madeni toka, roho ya madeni, roho ya dharau, roho ya kushushwa toka, roho ya kupigwa na familia toka, na achilia moto. Wewe mwanamke, achia familia hii, achia familia hii, kila madhabahu, kila ufugaji ulioweka kwenye chungu, kila ufugaji ulioweka kwenye chungu, kila neema uliokamata ukaweka kwenye chungu cha kichawi, yanakufa leo, yanakufa, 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 yanakufa. Achia nyota yao, achia nyota yake, achia kibali chake, achia upenyo wake, achia umama wake, achia usichana wake, achia jina la Yesu kwenye kaburi, toka chiro cha pele kwa jina la Yesu, mshike tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kwenye kitofu, na achilia moto. Endelea kushukuru tu Bwana, endelea kushukuru tu Bwana. Achia nyota hii familia, achia nyota yao leo. Narudisha nyota, narudisha nyota, iwe nyota ya biashara, iwe nyota ya uzao, iwe nyota ya mafanikio. Achia nyota yake, achia nyota zao, achia kibali chao, achia kukubalika kwao, achia heshima yao, achia nyota zao, achia kukubalika kwao, achia upenyo wao, achia nyota ya huyu, achia nyota ya biashara, achia nyota ya mafanikio. Hiyo nyota narudisha leo. Fire! Kufa uliyeshikilia uzao wake, kufa uliyeshikilia nyota yake, narudisha hiyo nyota leo. Narudisha hiyo nyota leo, narudisha hiyo nyota leo, narudisha hiyo nyota leo. In the mighty Jesus. Weka mikono yako juu. Haya, achia nyota dada. Kijana, nishike mikono mama, nivue kwake.